Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, taarifa ambayo nimeipokea dakika chache zilizopita ni taarifa ya Mr. T-Touch kutishiwa maisha na CHID BENZI. Mr. T-Touch ameweza kutoa taarifa hiyo kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram kwa kuandika ujumbe mrefu kidogo, ujumbe ambao unaelezea ni kwa namna gani ambavyo yeye na CHID BENZI tatizo limeanzia. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram. Ameandika, ikitokea nimepata tatizo lolote la kiusalama kuanzia muda huu unaposoma posti hii, atakuwa anahusika Rashidi Makwilo almaarufu kama CHID BENZI na genge lake la wahuni, kwa sababu wamenifuata zaidi ya mara 4 au mara 5 kutaka kunifanyia fujo na kunipiga, lakini walishindwa kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwa. Kuna siku kulikuwa na shughuli ya Zuchu Mlimani City, ilikuwa ni shughuli ya mahaba ndindindi. Hii ndo ilikuwa sababu ya kila kinachoendelea sasa hivi kati yangu mimi pamoja na yeye. Tulipishana kauli na CHID BENZI kwa sababu ya yeye kunifata zaidi ya mara 3 akiniomba nimpatie 50,000, na nilipokataa zaidi ya mara 3 alitoa maneno machafu raundi ya 4 ambayo mimi nilikuwa naelekea toilet. Baada ya hapo tulitupiana maneno kibinadamu. Nilishindwa kuvumilia kuona mtu ambaye namjibu zaidi ya mara 3 kwamba sijabeba pesa anaanza kunitolea majibu mabaya. Nadhani hii ni kwa sababu amenitafuta sana ili kunifanyia fujo, yeye akiwa na wenzake zaidi ya 6. Leo hii wakati natoka ofisini pale Sinza Palestina, nimewaona wakiwa wamesimama kwenye kijiwe fulani hivi karibia na pale Palestina hospitali, na baada ya mimi kupita walinifuatilia. Nadhani walinifuata taratibu, lakini kwa sababu nilikuwa natembeza gari kwa kasi kidogo walishindwa kunifikia, cause wao walikuwa na bajaji na palikuwa hapana foreni ya kutisha. So niliweza kupita nikafika sehemu ambayo nilikuwa naenda, lakini sio mara moja wala sio mara mbili. Huyu mtu ananitafuta na lengo lake kubwa anataka kunidhuru. Nashtaki hapa kama ni ukurasa wangu ambao kila mtu anaweza kupata taarifa na akampa mwenzake kwa sababu ya hii posti, lakini pia ikiwa ni kama sehemu ya mimi kujiweka salama kwa sababu nimeshindwa kwenda polisi usiku huu, na kutokana na kilichotokea, so sina amani ya kutosheleza. Kwa hiyo ikitokea chochote kibaya juu yangu, anayehusika ni Rashidi Makwilo almaarufu kama CHID BENZI. Nimefanya hivi sio kwa sababu nashindwa kumdhibiti, kumpiga au kufanya kitu chochote, bali naomba sheria ishike mkondo wake, kwa sababu nimesikia ni mtu ambaye anajihusisha na vilevi vikali. Pia inasemekana kwamba anatumia madawa ya kulevya, japo mimi sina uhakika, lakini niko hapa kwa ajili ya usalama wangu binafsi. Mwana Has_Billion, ujumbe huu nimeusoma kutoka kwenye akaunti ya Mr. T-Touch ambayo imetoa taarifa hii, nami naishia hapo kama ambavyo yeye pia ameishia hapo. Kazi yangu itakuwa ni kuendelea kuwajuza of course taarifa zote ambazo nitakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unalipi kwako wewe unaloweza kulizungumza baada ya kusikia haya yote ambayo yamejitokeza? Niambie kwa njia ya comment. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pia story zetu kwa wale ambao ungetamani na wao pia waweze kuipata habari hii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.